Tuwafate watu wa Saudi, tuwafate mashekhe wa Kisaudi. Sasa mashekhe zetu wa Kisaudi wamekaa kimya, hatujasikia lolote la kukemea. Imekuwa kuwaje tumefikishwa mahala hapa leo? Kwa waliofuatilia masala haya wanasema wamewaona wanawake wa Kisaudi waliovaa hijabu, wamevaa hijabu naam, lakini wamehudhuria kwenye tamasha hili wakicheza, wakitikisa miili yao katika tamasha hili la muziki. Na wanaume hali kadhalika wamehudhuria na wao pia wakawa wakicheza na wanawake katika tamasha hili la muziki. Bali si hilo tu, la kusikitisha zaidi ni kwamba kuna na wanaume waliokuwa wakicheza kama mashoga, kama mashoga katika tamasha hili la muziki. Habari imefikia hapo. Hii inaonyesha namna gani tulipofikishwa sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa cha kusikitisha zaidi kuliko yote ni ile hali kwamba Gaza, jamaa, mambo yanayoendelea ni ya mauaji. Ndugu zetu wa Gaza, mimi nimelisema hili katika darsa lililopita na narudia tena, wanaowalilia watu wa Gaza sio Waislamu peke yao, bali ni kila binadamu mwenye hisia ya ubinadamu anaowalilia watu wa Gaza, anawalilia. Wanaowalilia watu wa Gaza ni Wakristo, ni Mayahudi wasiokuwa na dini, lakini binadamu wenye ubinadamu wanawalilia watu wa Gaza. Wallahi, imefikia mahala katika utafiti wetu tuliofanya, baadhi ya kina mama na hata baadhi ya kina baba wameshindwa kuenjoy chakula chao na kunywa vinywaji vyao vya halali kwa sababu ya kuwakumbuka watu wa Gaza. Leo haya yanaendelea, wasiokuwa Waislamu na Waislamu wameshirikiana kuwaonea huruma watu wa Gaza kwa yale yanayoendelea. Panafanyika matamasha ya aina hii makubwa na watu hawajali. Hakika hii ni akhiru zaman, na ndipo hapa basi tunapotakiwa kuzingatia kwamba sisi tuna masuhulia. Kama hatuwezi basi kufanya chochote, tusifurahie haya, kwa sababu hawa mashekhe wamekaa kimya, wenyewe wanajua nini wanachokifanya, wanatakiwa kupewa nasaha, na haya si maendeleo mema, na haya ni mambo yatakayokuja kutuletea balaa ikiwa sisi tutakuwa ni wenye kushiriki katika mambo ambayo ni ya munkar. Sasa kwa kumalizia katika darsa letu la leo, ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotukumbusha katika Suratul Hadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika sehemu mbalimbali, lakini katika Suratul Hadid, katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya ya 20 anasema yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur.